Hapa bwana, mimi ni mhanga wa hichi kitu cha mikataba. Kwa hiyo sisi madereva saa nyingi mikataba inatubana pasipo kujua si wenyewe, kwa sababu mikataba tunayopewa mtaani haitambuliki serikalini na mingi yani yabana kwa mabosi, sio kwa madereva. Mimi nilikuwa naiomba serikali yangu Jamhuri ya Tanzania Muungano itusimamie kwenye swala la mikataba, kwenye pikipiki za mikataba itusimamie sana, kwa sababu tuwateseka sana. Mtu apiga akuta mkataba miezi 12, umepewa miezi 12, umepiga labda miezi 10, bado miezi miwili, bosi wana naye labda hela mkataba ile miezi miwili ukawa umefemea hela una tayari, bosi atakuwa ataka pikipiki yake, na hata ukipitia karatasi ya mkataba alivyoiandika ndio hivyo hivyo, yani ukipitia vile maandishi yanakubana wewe dereva kwamba bosi ataka pikipiki. Sasa mimi kama juzi kati kuna kitu kilinitokea, nishukuru uongozi wangu wa Tanga wa bodaboda ndio umeniokoa. Kwa bosi wangu alikanipa mkataba, nimepiga miezi 12 imeisha, afu nikawa na deni kama la milioni 1,100,000. Sasa ule bosi alivyokuja juu alikuwa ataka ile pikipiki. Mimi pikipiki nilivyoona mimi sina kazi ya kufanya, nikatupia kwa viongozi wangu wa bodaboda wakanisaidia. Walimuita yule mama, tukakaa chini tukazungumza. Mama sema alikuwa hataki, akakaza sana, alikuwa ataka pikipiki. Sema viongozi wangu wakajaribu kuongea naye huku na huku, viongozi walivyoona kakaza sana, wakatoa hela yao ofisini wakamlipa yule mama. Mimi kama mimi natakiwa hela nirudishe ofisini pale. Nashukuru kwa hilo, viongozi wamenisaidia, pikipiki yangu nimebaki nayo. Lakini mikataba serikali tuomba itusaidie sana, mkataba kama atoka utoke mmoja.
Watoaji mikataba kiukweli wamekuwa wakitubana sana. Mikataba inatolewa lakini inakuwa inaelemea upande mmoja. Unakuta unachukua pikipiki kwa mkataba wa maandikishiano kwamba miezi 10, lakini unafika mwezi wa 9 umeshindwa kulipa wiki moja au wiki mbili ya rejesho, unapokonywa ile pikipiki na ile pesa inakuwa ndio imeshapotea kwako. Kwa mimi ninachokiomba serikali yangu, serikali ya Mama Samia, najua ni sikivu sana, naomba iingilie kati juu ya hawa watu wanaotoa hii mikataba, iweze kuwafuatilia na kujua hii mikataba wao wanaiandika vipi, na kama kuna mwongozo wote tukiwa kuutoa kuhusu mikataba watoe. Kama itawezekana watoe mkataba mmoja ambao huo ndio utakuwa mfano kwa wafanyabiashara wote wanaotaka kutoa mikataba. La sivyo sisi tutakuwa tunabanwa sana.